Anasema, na hii alipata kabla kuandika kwenye Facebook page yake, anasema wakati harakati za TANU zimepamba moto za wakati huo bado wako katika African Association TANU, ndio wanataka kuunda chama cha TANU. Anasema Nyerere yeye alikuwa bado hajaingia katika siasa za TAA, lakini ndio kishakutana na Abdu Sykes. Na hapa nataka nisema kitu kimoja. Mimi nimesema Abdu Sykes amekutana na Nyerere mwaka wa 1952. Juma Mwapachu kwenye kitabu chake hiki anaeleza mambo mengi jinsi ya alivyokuwa anamsikia babake anazungumza na akisoma barua za babake na zile harakati za kutafuta, kwa sababu yeye Hamza Mwapachu ndio mtu aliyotafuta vijana ambao waibadilishe, wakibadilisha chama cha TANU cha TAA kije kuwa chama cha TANU na waedai uhuru wa Tanganyika. Bahati mbaya ni sehemu ya historia ambayo wanahistoria wetu hawajahangaika kutaka kuitafuta na kuijua, hata kama vile bado katika kitabu hiki nimeeleza mengi katika haya, na Juma sasa ameeleza mengi katika haya. Anasema inawezekana kuwa Abdu Sykes alikutana na Nyerere kabla ya mwaka 52. Anasema mwaka 49 amepita hapa Nyerere anakwenda zake Edinburgh, na hayumkiniki kuwa atapita Dar es Salaam na yeye na Nyerere baba yake na Nyerere walikuwa watu marafiki, asimweleze habari za African Association na viongozi walikuwa Dar es Salaam. Lakini hilo hicho ni jambo jingine, hakuna anayejua kwa sababu Mwalimu Nyerere mwenyewe hajasema hilo. Ni kitu ambacho watu hawajui na mwenyewe hakupenda kueleza habari hizi. Anasema umekuja Nansio, babake fanya kazi Nansio wakati huo, na hii Nansio ni kuwa ilitokea sekeseke kubwa hapa Dar es Salaam, makao makuu ya TAA, kuwa walitengeneza mapendekezo ya katiba kwa Edward Twining na wakaandika mapendekezo ambayo serikali hakupenda. Kwa hiyo wakaamua kuwaondoa viongozi wote hapa. Kwa hiyo Vedasto Kyaruzi ambaye alikuwa rais akajikuta yuko Kingolwira, alafu akapelekwa Nzega na Hamza Mwapachu akapelekwa Kisiwani. Nansio amekuja na anasema Juma kuwa chumba ambacho nilikuwa nalala mimi, yeye na kakake Bakari Mwapachu, tukatolewa na chumba hichi, akaingia kulala Ali Mwinyi Tambwe na Abdu Sykes. Asema safari hii ni kuwa Abdu Sykes wakati huo ndio alikuwa acting president na secretary wa TAA, amekuja kutaka kupata kauli ya mwisho ya baba kuhusu Nyerere, kuwa yeye ampishe katika kiti kile cha president, wamchague awe president wa TAA, na mwaka wa huo ulikuwa mwaka wa 53, na mwaka unaofuatia 54 waunde chama cha TANU. Hili amelieleza vizuri sana. Sasa kama kuna mtu yoyote alikuwa na wasiwasi labda hizi si habari zenye ithibati, kwa kauli ya Juma Mwapachu analieleza hili kuwa Mwalimu asingefika pale alipofika kama si msaada ambao alipata kwa wenzake ambao walimzunguka, na si kama walimpa msaada hivi hivi, kwa kuona ule uwezo wake katika uongozi. Na Mwalimu Nyerere alionyesha mapenzi makubwa sana kwa watoto wa Hamza Mwapachu,